Karibu na kwako pale kwa former kansela pale.
Eh.
Sasa kuna hoteli tuzuri unaweza mpeleka kama pale mwisho wa lami pale kwa mheshimiwa. Waweza enda naye pale, waweza ingia naye sasa kwa mahali kama pale Chakaleli pale ndani ndani pale.
Panlis.
Unaweza kwenda sehemu ambayo ina heshima, ambayo inaheshimisha mke wako, ambapo utakuta watu wengine pia wamekuja na wake zao.
Aswa.
Sasa mzee Maskrepu, Wale ambao tuko vijijini, wale ambao hatuna uwezo wa kuingia hizo klabu, unataka twende wapi?
Ndio hiyo nilikuwa nasema.
Kae nyumbani.
Mnunue pombe,
Kuna heshima,
Ah, hiyo nimekataa.
acha akae nyumbani. Umekataa hiyo?
Ah, hiyo nimekataa. Yaani mseme kwamba kwa hivyo nyinyi wenye hela ndo mnaweza toka na wake zenyu mwapeleke klabu zenye heshima. Bwana JK.
Mimi nafikiri Maskrepu amesema vizuri. Amesema vipi? Unajua mwanamke yule mke wako, mke wako ni sehemu ya mwili wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mke wako akiwa na raha, hata wewe raha utakuwa nayo.
Ndio.
Mke wako akiwa na huzuni, huzuni itakuwa ndama.
Ndio.
Sasa Maskrepu anasema vipi? Ikiwa unapeleka, ikiwa ni lazima unwe pombe, basi enda na mke wako, enda mahali pa heshima, mahali ataheshimika hata yeye kama mke wako.
Ndio.
Nafikiri amerudi tena, wacha tumsikie. Halo Kididi. Halo. Amekatika.
Amepotea.
Amepotea.
Bwana JK.
Naam.
Tabia moja iko pale kwa klabu eh.
Ndio.
Haijalishi ni klabu ya wamama PDG ama ni klabu zingine. Mwanaume akishalewa tu huwa anaanza kusize. Ana size. Hata kama uko naye Bwana JK.
Sasa yeye huyo ndio kithibiti mwendo. Huyo mke wako wakati unaanza kusize, mke wako anakuangalia, anakupiga jicho tu.
Na yeye anasaiziwa.
Na tabia Eh?
Anasaiziwa pale.
Sasa wewe na wewe ukiangalia, ukiona anaanza kutikisa tikisa miguu namna hii, unajua kuna vitu ambazo dalili za kuonesha huyu amelewa. Ile miguu ikianza kuyumba yumba hivi, eh? Unaona mtu anapiga piga miguu kama yeye ameumwa na wadudu, hapo jua hapo kwa kazi iko. Eh? Sasa pale unajikata polepole, mara umeona ameenda washroom kidogo, anarudi, anasimama kwa kioo, anaanza kupiga malipstick pale. Sasa hapo Unaambiwa time yako imefika.
Umchukue. Umchukue peleke nyumbani.
Maanake usipopakua utapakuliwa. Ushaona? Sasa ndio umuhimu wa kwenda pamoja. Wawili wakienda pamoja, mmoja akianguka mwingine anamuinua. Eh? Yaani Wataita wanasema vavivikagwa vadashorodoka. Yaani you don't fall boo. Una angalau unateleza tu kidogo.
Pole pole. Huyu anakushika kidogo huyu.
Ushaona? Kwa hivyo mnaambiana, mama fulani, punguza kasi. Unajua mtoto ananyonya lakini usiku, oh, yani mtakuwa mnathibitiana. Mimi nakuambia I have seen this work. Kama zile tamaduni zilikuwako zinalemaza kina mama, sisemi kwamba kina mama waende peke yao. Okay, there's a girls party, nini nini. Unaona mambo mengine hatuwezi kuingilia.
Ndio.
Baby shower nini vitu kama hizo. Hizo ni sawa hiyo, lakini kusiwe na pombe.
Kwa hiyo naomba nikuulize swali moja.
Ndio.
Wakati umesafiri, wakati umeondoka huko mbali, na ametamani kabisa, ametamani tu apate chupa moja chupa mbili, Ametamani ile vibe kwenda tu pale kwa club mara moja tu.
Mimi nimesafiri. Ndio. Nyumbani. Hakuna mara moja, hakuna mara moja. Akitoka kuna masaa yake. Mimi nikiweko tutaingia na wewe pamoja sahihi, lakini nikiwa sipo, nikiwa mimi sipo, nimeenda safari, ati ilikuwa with my girls, hakuna.
Ndio. Hata kume, Ndio. Kama hiyo tumekataa.
Hiyo tunakataa.
Afadhali ununulie chupa zake zikae kwa nyumba.
Yake yake ikae kwa friji, ikae hapo.
Na akikwambia kwamba unajua pombe ni vizuri kunywa na watu wakiwa karibu, mziki mkubwa.
Alete wasichana wenzake nyumbani, awalete nyumbani wakae hapo. Niko na TV hapo, iko hapo.
Ndio.
Wataangalia TV, ngoma iko.
Wanajiki. Mimi nimeenda zangu mimi.
Haya. Barabara kabisa leo.